حمدا لمن ابتكر هذه الدنيا الفانية وأوجد لنا الآخرة الباقية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أعد المؤمنين الدرجة العالية، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، إمام من قال الله فيهم فهو في عيشة راضية، صلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال مولاكم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. قديما قد قيل: تزود من التقى فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر. الليل مهما طال لا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال لا بد من دخول القبر. Awali na wahusia na kujihusia binafsi kurudi katika mstari anaoridhia Allah Rabbul Izzati wal Jalali, ambao ndio aliyouelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kujirekebisha, kwa maana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndio ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kwenye dunia yake na akhira yake, na ndiyo maana Qur'ani imeandika maneno ambayo walio na imani madhubuti hawatachoka kuyapitia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote ambaye atakuwa tayari kumcha Allah akasimama katika maisha hayo, Allah Rabbul Izzati wal Jalali atamjaalia, atamtunukia, atampa mtu huyo mwenye kumchae ufumbuzi, matokeo bora kwenye kila aina ya mazonge atakayokutana nayo. Si kama haitoshi, pia atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Umauti ni neema, lakini ni majibu ya maisha ya mwanadamu. Wakati uhai ni neema na ni chujio la wanadamu. Nani yuko barabara, nani tatizo? Maisha ya dunia yatafanya shughuli hiyo. Ni neema kwako uliobahatika kuumbwa kuwa ni mwanadamu, sawa ni mwanamume ama ni mwanamke. Kwako uhai ni neema, lakini Allah akakujalia kuwa ni mtu timamu, si mpungufu. Amini uhai huu ni neema, lakini usibaki kuwa ni neema tu, nenda mbele zaidi. Uhai ni chujio la kuwachuja wanadamu, nani ni nani na nani ni nani. Maisha haya Allah Rabbul Izzati wal Jalali ameyaweka kwa wanadamu ili aone ni akina nani wataheshimu mipaka yake na akina nani wataleta fedhuli kwenye mipaka yake.
Allah atuongoze sote katika njia anayoiridhia. Msiba kama huu ulioko mbele yetu, ikafikia baadhi yetu kupokea simu kuanzia jana za kupewa pole, unatoa darsa la aina yake kwamba huu si msiba wa familia ya Sheikh Adam ibn Ahmad, bali ni msiba wa Tanzania nzima, kama si msiba wa Afrika Mashariki. Rajulun afna umrahu fi khidmati alqurani walislam, ni mtu wa aina yake ambaye kwa maksudi, si kwa bahati mbaya, aliamua kuuchakaza umri wake kwa kukitumikia kitabu cha Allah na Uislamu kwa ujumla. Wewe hapo ulipo ndani ya umri uliokuwa nao, umri wako umechakaa kwenye jambo gani, ili uchukue mfano na picha kwenye umri wa mzee huyu? Kiuno chake, mgongo wake, miguu yake, kichwa chake, hivyo vilichoka na kuzeeka kabla ya kuzeeka mwili wake kwa ujumla. Lakini uzee huu aliupata kwa kukitumikia kitabu cha Allah. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi mara moja alipata kusema, la mautu alfi abidin qaimina billaili saimina binnahari ahwanu inda Allahi min mauti alimin wahidin alimin bihalali llahi wa harami. Kwa hakika ikitokea kifo cha watu 1000 wakafa kwa mpigo, watu 1000, watu wenyewe sifa yao mara zote usiku huwa wanakesha kumwabudu Allah na mchana huwa wanafunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Watu wenye sifa hii wakifa kwa mpigo 1000, kifo chao ni kidogo, si lolote mbele ya Allah kuliko ni kifo atakachokufa mwanachuoni mmoja tu, mwanachuoni ambaye mwenye kuijua dini yake, kwa maana yapi halali na yapi haramu. Kwa maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal yatuonesha huu ni msiba mzito ambao Allah ameivika Tanzania msiba huu. Wewe ambaye leo upo hai umekuja kumzika shekhe, wajipangaje katika safari kama hii? Maisha yako wayatumiaje? Neema mbalimbali alizokupa Allah wazitumiaje? Elimu, madaraka, mali, umaarufu, akili uliyokuwa nayo, hizo zote ni katika neema hizi, wazitumiaje katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subra kwa wafiwa huwa inapendeza na kuwa tamu pale unapokuwa na dhana kubwa aliyeondoka ni mtu wa namna gani, matarajio yako kwa Allah ni yapi kwa ndugu yako aliyeondoka. Lakini jaza, kupagawa na kuhamanika kunachukua nafasi kubwa pale unapomjua ndugu yako aliyeondoka ni mtu wa namna gani katika upande wa yeye na urafiki wa Ibilisi. Kilio kinakuwa maradufu, unalia kwa yeye kuondoka, lakini unayalilia maisha yake ni kiasi gani aliyachezea kwa kuacha kuitumikia dini ya Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ni tangazo anakabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aje kulitoa tangazo hili, waambie wafuasi wako, hakika kifo ambacho ninyi mmekuwa mkikikwepa na kukimbia, Kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali, mwakikimbia kifo, mwakikwepa kifo, basi hakika fa innahu mulaqikum. Lugha kubwa Allah akusema fa innakum mulaquhu, kwamba hakika ninyi lazima mtakutana nacho. La, wa innama fa innahu mulaqikum, wewe unakwepa kifo kinakutafuta. Fa innahu mulaqikum, hakika kifo lazima kitawafumania, kitakufuma popote. Muda ukishafika, haijalishi wapi ulipo, nini unafanya, ulikuwa ni mcha Mungu ama si mcha Mungu, muda ukifika, kifo kikikukamata lazima uondoke. Sasa kufa sio dili, kufa sio jambo. Unakufaje? Wakati unakufa unatosha. Wacha turudi hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anawafundisha masahaba, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yeyote atakayesoma kitabu cha Allah kwa maana ya Qur'ani, basi aamini kila harfu moja anayoitamka katika Qur'ani yuandikiwa ibada kamili, falahu hasana, ay falahu ibadatun kamila. Harfu moja ndani ya Qur'ani aandikiwa ibada kamili, na kanuni ya ibada wal hasanatu biashri amthaliha, hali ya kuwa mjue kila ibada uitendayo huwa unalipwa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani unatakiwa ujijue upo katika mazingira gani. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, la aqulu alif lam mim harfu, sitaki niwaambie neno hili aya hii yote eti yaisabika herufi moja, la, bal kila moja ni herufi inayojitegemea. Alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Atakayetamka haya katamka herufi tatu, na kwa kutamka herufi tatu amefanya ibada tatu, na kwa kufanya ibada tatu analipwa mara 10. Maana yake alif lam mim, umetenda ibada 10. Takhayal binafsika yaho Sheikh Adam Ahmad Abdallah kasoma Qur'ani ngapi? Kawasomesha watu wangapi? Aliyewasomesha wamesomesha watu wangapi?